Si lengo la serikali kufungia vyombo vya habari, bali lengo la serikali ni kuweka mazingira wezeshi ili vyombo vyetu vya habari vikue, viendelee kutoa mchango chanya kwa nchi yetu, na mchango chanya ambao tunataka kwenda nao ni huu ambao nimetoka kueleza. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa vyombo vya habari vyote kuendelea kusimamia sheria, kanuni, sera, mila na desturi na tamaduni zetu. Mkifanya hivyo, kila mmoja wenu hautasikia serikali inafungia chombo chochote, kwa sababu lengo letu ni kujenga ustawi na si kubomoa. Ningependa kuendelea kutoa wito kwa wadau wa habari wote, tusicheze biti ya mziki ambayo si ya kwetu. Tanzania tuna content kubwa sana ambayo tunaweza tukashirikiana kujenga a positive narration vis-a-vis the rest of the world. Nchi yetu tuna dhamira na dira ya kujenga uchumi wa viwanda ambao ni fursa kwa Watanzania, lakini kuchukua soko lote la SADC na Afrika Mashariki. Malengo ya nchi yetu ni kuifanya Tanzania iwe ndo habu ya uzalishaji wa huduma na bidhaa kwenda kwenye nchi za SADC na Afrika Mashariki na maeneo mbalimbali ya dunia. Lakini ukiangalia narration hiyo kwenye upande wa tasnia ya habari na utangazaji bado hatujaitumia ipasavyo. Kwa tukubaliane hapa kwamba kwa kutumia sheria ya habari ya mwaka 2016 ya kuanzisha Baraza Huru la Wanahabari, la kuanzisha bodi ya ithibati, mfuko wa elimu kwa wanahabari, malengo ya serikali ni kutumia vyombo hivyo kwenda kwenye hiyo positive narration ambayo yapo mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya nchi yetu, lakini hatujatumia space ya habari na utangazaji kupeleka hiyo positive narration kwenye dunia. Kwa hiyo ningependa kutoa wito wale ambao mna ideas za ni namna gani tunaweza tukaenda huko wakati wengine wana catch up, sisi serikali kupitia wizara inayoiongoza, hiyo ndiyo direction tunataka kwenda.